من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، هدانا إلى الإسلام وأنقذنا من الكفر والظلام. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه، وأستغفره من جميع الذنوب وأتوب إليه، وأؤمن به ولا أكفره، وأعادي من يكفره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا بعيدا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وصار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. ويقول حبيبنا المصطفى محمد صلوات ربي وسلامه عليه: ما نحل والد ولده من نحل أفضل من أدب حسن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فيا عباد الله, enyi waja wa Mwenyezi Mungu watukufu, hapana budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetutendea wema kutujalia kuwa Waislamu, lakini pia kutupa taufiki ya kuweza kumtambua yeye. Hii ni taufiki kubwa, kwani wako waja wa Allah Jalla wa Ala wangali wakiogelea katika dimbwi la matope na la udhalili, bado hawajamtambua Mola wao. Mwenyezi Mungu awaongoze. Lakini na sisi atupe ikhlasu katika amali. Si kwamba tumeingia msikitini tu, lakini tuwe na ikhlasu kwa kile ambacho tunakuja kukitekeleza humu ndani. Waweza pia ukaja humu ndani lakini ikawa sio mukhlis lillah, unafanya mambo ili watu wakujue kwamba unayafanya, watu wakuone, wakusifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na amradh alqalbiyya, maradhi ya mioyo, likiwemo suala zima la riya, ambalo riya tuhbitu al-a'mal, inavunja amali zote. Rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiongozi mukhtariwa aliyechaguliwa, dira yetu, mwongozo wetu, ambaye hatutakuwa na jinsi ila kumuhitajia yeye kwa mambo yetu ili tuweze kuongokewa. Ndugu zangu Waislamu, khutba ni tarbia al-aulad ala dawi al-Qur'ani was-sunna. Khutba yetu ni malezi ya watoto katika mwangaza au nuru ya Uislamu kupitia Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Tulizungumza khutba iliyopita kwamba kuzaa ni neema, mtoto ni neema ambayo si kila mmoja anaipata neema hii. Tukatoa na mifano ya mabwana wakubwa waliokhitariwa kubeba risala katika dunia hii, akiwemo Ibrahim, akiwemo Zakaria. Hawa waliwaomba watoto kwa dua mbalimbali ili Mwenyezi Mungu awakirimu watoto. Mtoto ni nuru, ya mzazi. Mtoto ni tunda la mzazi. Mtume anamuita thamaratul fuadi, tunda la mzazi, la moyo wake. Kwa hiyo kila aliyekuwa na mtoto aelewe ana kitu hicho cha thamani, lakini thamani hii Allah kaielekeza wewe kama mzazi uienzi vipi, uilee vipi? Mwenyezi Mungu katika kanuni zake kila anapotoa neema huitolea na miongozo namna gani ya kudili na ile neema. Mali ni neema, lakini hakuiacha tu kwamba mali uipate alafu ufanye utakavyo, kakuwekea misingi ya kuichuma hata kuitumia. Kadhalika mtoto. Nimesema mtoto anaanza kulelewa toka unafanya ikhtiyari almakhtuba, kuchagua mchumba, unaanza kumtafuta mtoto na kumlea pale pale, ndo unaanza malezi. Namna gani utampata makhtuba, mwenye ausofi gani? Kama tulivyosema kwamba al-ummu madrasa, mama ni chuo. Sasa lazima ujue mama gani atakayekuwa mwenza wako katika kujenga maisha na hasa ya kimalezi, achilia mbali kiuchumi. Ni bora muwe mmeharibikiwa kiuchumi, lakini malezi yako salama. Malezi ndio mpango mzima, malezi ndio kila kitu. Ndugu zangu, katika eneo hili wengi miongoni mwetu tumekosea sana, na wengine tungali tunakosea, wala hatujutii yale makosa wala hatubadiliki, na yote ni kuiweka Qur'ani kando na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Lakini kama tutafuata muongozo, pamoja na kwamba sisi ni binadamu hatuwezi kupatia 100%, lakini bila shaka kwa zile asilimia za kutambua uwepo wa Qur'an na kwamba ndio mwongozo na ndiyo dira yetu, ndiyo katiba yetu, ndiyo mfumo wetu, lazima tutaongokewa katika malezi yetu. Nikaja nikazungumzia masala ya kulea mtoto hata wakati wa kumwingilia mkeo, na nikazungumza kwa upana kwamba iko dua maalum. Ile dua inasomwa pale na mtukufu wa daraja Mtume Muhammad amesema, idha ata ahadukum zawjata falyaqul allahumma jannibi shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana. Mmoja wenu pindipo anapomuingilia, anapomwendea mkewe, basi aseme maneno haya: E Mwenyezi Mungu, muepushe shetani, na umuepushe shetani kwa hii riziki ambayo hapa asa ikaingia, shetani asiwe na mkono, asiwe na share hapa katika mtoto huyu. Mtume anasema fa in qudira bainahuma alwaladu, wakikadiriwa hawa kupata mtoto, lan yadhurrahu shaitan, mtoto yule hatadhurika na shetani. Utaona hapa pana malezi. Lakini pia nikazungumzia masala ya hakika na mengineyo. Sasa leo jambo lingine la msingi katika malezi ni tasmiyatul walad, ismul walad, jina la mtoto. Jina pia ni katika malezi. Mtume Muhammad anasema innakum tud'auna yawma alqiyama biasma'ikum wa asma'i abaikum fahsinu asma'akum, nyie mtaitwa, mtagutiwa siku ya kiyama kwa majina yenu, fulani ibn fulani, na majina ya wazazi wenu ndio mtakayoitiwa. Sasa yafanyeni mazuri majina yenu, majina yawe mazuri, na majina mazuri yapo, tumeelekezwa na mtume wetu Muhammad. Leo mtu anazaa mtoto mpaka anafika ana watoto 7 au 10, hana hata mmoja aliyemwita Muhammad, wakati anajua ni afdal ismin min asma'illahi fil mawjud, ni bora ya jina kunako majina ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu. Huna Muhammad wewe. Sasa jina hili lipo, kwa nini isifike mahala ukajifahari na mtume wako ukamuita mwanao jina la Muhammad? Lakini pia tumeelekezwa mitume wengine tunao, tukaelekezwa maswahaba, watu hawaiti haya majina. Utakuta mtu anakwenda kumuita mwanawe matokeo, mwingine matatizo, mwingine tabu, mpaka kuna mtu anamuita mtoto wake Masumbuko. Na wallahi alismu ala almusamma, jina linaendana na muitwa. Tunakuja kukuta yale majina yana athari. Masumbuko anasumbuka kweli, Matata anatatizika kweli katika maisha yake.
Ni mtu wa matata vile vile. Tumeshajaribu mmoja katika maukhti anaitwa Tabu, madada zetu, ndugu yetu katika familia yetu anaitwa Tabu. Ilikuwa ni tabu kweli kweli. Allah alimchukua, Mwenyezi Mungu amrahamu, lakini ilikuwa ni tabu kweli. Sasa haya maeneo haya unaweza ukayaona ni ya kawaida, ya mtu anatafuta majina akatoa katika mtoto wake, lakini kumbe anamtia katika msukosuko mtoto huyu. Lakini si hili. Leo watu kumekucha, wanakwenda kuchukua majina kwenye makamusi ya majina yaliyotengenezwa na wa Europe kule, majina yanayowafurahisha wale kule kwa matamanio yao na miono yao, wanawaandikia ndugu zetu. Siku hizi wanachukua majina kutokea kule, na majina yale wanayathamini kuliko majina ya wazazi wao. Kuna mtu babake anaitwa Hussein, kazaa watoto 10, hana Hussein hata mmoja, anaikata hata ile nasabu ya babake. Mwingine kazaa watoto wako 20, wa kike na wa kiume, wa kike hakuna hata mmoja, anaitwa Fatima, jina la mamake mzazi. Anakwenda kuchukua majina ya kuungaunga, majina ya kujifahari kwamba na yeye ni mtoto wa mjini. Huita majina haya kwamba amepitwa na wakati. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Majina yaliyopewa mabwana wakubwa. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atuhidi. Huu ni upande wa majina. Nimeizungumza aya 13 Suratul Luqman. Luqman al-Hakim kana abdan habashiyya, kana abdan habashiyya ghalidha shafataini. Huyu Luqman al-Hakim alikuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, alafu utumwa wake alikuwa ni aswad al-launi, alikuwa ni mweusi sana. Ghalidha shafataini, alikuwa na midomo mikubwa. Alikuwa ni mtu ambaye kwa namna yake, kama ingelikuwa ni watu wa kawaida wenye kuangalia watu kwa namna ya vigezo vya kiubinadamu, rangi yake, sura yake, asingeliingizwa katika Qur'ani. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amemuingiza katika Qur'ani na akaitwa Luqmanul Hakim? Mwenyezi Mungu alimpa hikma kubwa. Mwenyezi Mungu na Waislamu mukhlisin hawaangalii aswaru nas wa alwanuhum wa ansabuhum wa tabakatuhum. Uislamu hauangalii lolote katika dini yetu hii. Hakuna kitu kinachoangaliwa. Kinachoangaliwa ni taqwa Allah, ikhlasu lillah, ndicho kinachoangaliwa. Luqmanul Hakim Allah akamuingiza, adkhala ismahu fil Quran wa haka lana qissa mumtia jamila murshida. Mwenyezi Mungu akaingiza jina la huyu na kisa chake kizuri ambacho sababu ya kuingizwa ni malezi, ili awafundishe wale wasiojua ustaarabu kwamba huyo pamoja na kwamba mnamuona ni mtumwa, lakini haya ndiyo malezi muyakopi. Yani wewe unaishi hapa, umefanya kitu kimoja kizuri sana, rais wa nchi akasema hichi kitu kiandikwe katika kumbukumbu za ikulu yetu, ili watu wanaokuja na viongozi wanaokuja waweze kuona namna ya huyu mtu alivyokuwa akiingiza mambo kwa hikma ya hali ya juu sana. Sasa leo angalia, Allah Jalla wa Ala akakhtari kuingiza kisa kile kwa sababu ya malezi, malezi ambayo mimi na wewe tunachezea. Mtu analea kwa kuiga wakati Qur'ani anayo, analea kwa kukopi Qur'ani na Sunna anayo, analea kwa sababu jirani mtoto wake anaishi kizungu, anaishi kisasa zaidi. Watu wanalea hivyo, matokeo yake tumebomoka kwa kiwango kikubwa sana. Allah anasema, kisa ni kirefu. Luqman, kabla kwanza sijazungumza habari zake hizi, anasema Saad ibn al-Musayyib kwamba inna akhyara an-nas min as-Sudani thalatha, watu wabora kabisa, wabora sana katika weusi ni watatu. Bilal ibn Rabah, huyo ni wa kwanza, Anafahamika Bilal ibn Rabah alikuwaje, sio katika jamii ya Kiislamu, mbele ya Mtume alikuwaje? Huyo ni Bilal ibn Rabah. Na Mihja Maula Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, na Mihja huyu alikuwa ni mtumishi wa Umar ibn al-Khattab, naye alikuwa ni mtu mtukufu sana, kisa chake ni kirefu. Lakini na Luqmanul Hakim, huyu Luqmanul Hakim naye habari zake ndo hizi Mungu anazizungumza. Wa idh qala Luqmanu libnihi, Allah anasema kumbuka Luqman aliposema kumwambia mwanawe, wa huwa yaidhu, ilikuwa katika mlango wa nasiha na mauidha. Yaidhu ya bunayya la tushrik billah, e mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza kabisa alilomsihi mwanawe ni tauhidi, adamu ishraki billah bi ayi shay, usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Leo ni baba gani alikaa siku moja akalikumbuka hili? Bali kwamba baba mwenyewe ndiye analeta waganga ndani ya nyumba, washirikina wanaingia kila kukicha. Lini anna laka hadhihi almauidha, lini kwako mauidha ya namna hii utayaingiza kwa wanao? Jambo baya sana, ndio maana likatangulizwa. Kila aliyekuwa hapa kama hili hajalifanya basi alishakosea, na lazima ukalifanye hata kama watoto wale wamepea. La tushiriki billah, hakuna kitu kibaya kama ishraku billah, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, kumjalia Mwenyezi Mungu kwamba anamshirika hali ya kuwa yeye Allah amekuumba. Hili ni jambo baya. Inna shirka la dhulmun adhim, anamwambia ushirikina ni katika dhulma mbaya sana kubwa. Ni jambo la kwanza. Wa wasaina al-insana biwalidayhi, lakini pia tukamuhusia, Allah anasema mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake wawili. Utafanyiwaje wema wewe na watoto, wewe mwenyewe kuyatengeneza mambo ili upate mrejesho mzuri, yamekushinda. Hujamlea mtoto katika misingi ya Qur'an na Sunna, unasubiri mrejesho. Ndo yule ambaye wewe unaugua, mtoto anashika safari anakwenda zake kwenye majukumu yake ya kipuuzi tu. Unaugua, roho yatakaitoke, anakwenda zake mpirani kuangalia mpira, hana habari na wewe. Unaugua kwa sababu tajiri anakuwekea mtu tu, haya mtashughulika na mzee, mwangalieni mzee huyo, hajali. Lakini mtoto mwenye kujua nini baba ana thamani gani, hawezi kushughulishwa na chochote, hata na mali yake, atashughulika na wewe, anajua thamani yako. Kuna watu wanatoka wanaacha shughuli zao, wanakwenda maeneo walioko wazazi wao, wanawauguza, wanawabeba, wanawageuza, wanawasafisha hata vinyesi na mikojo, wala katika hilo kwao halina madhara, kwa sababu walilelewa na wanajua thamani ya wazazi wao. Na kuna sehemu walipelekwa ndio wakalelewa hivyo. We unalea bwana unavyotaka, unalea kwa kuigaiga. Ukiambiwa unasema kwamba dunia yenyewe imekuwa hivi, utaifanyaje? La, wewe ndio umekuwa hivyo, dunia ni ile ile. Anasema al-Imam Shafi'i, nuibu zamanana wala aibu fina, nahju dha zaman bighairi dhanbin law nataqa zamanu lana hajana, walaysa dhi'bu ya'kulu lahma dhi'b wa ya'kulu ba'duna ba'dan ayana. Tunaitusi hii zama kwamba hii zama imebadilika, tunapata aibu. Anasema Imam Shafi'i, wala aibu fina, aibu iko kwetu sisi, sio zama, zama ni ile ile. Nahju dha zamani bighairi dhambi, tunaitusi zama kwa maneno mabaya, zama hazifai, zama za hovyo hizi, bila dhambi bwana. Lau nataqa zamanu lana hajana, laiti zama ingelikuwa yatamka kama mwanadamu ingetutusi na yenyewe. Hamna adabu nyie, nimewafanya nini nyinyi? Mimi nimewafanya nini? Zama ingelisema sema, haikupewa ulimi wa kutamka. Walaisa dhi'bu yaakulu lahma dhi'b, mbwa mwitu hali nyama ya mbwa mwitu. Mshaona nyie kwamba mbwa mwitu anamla mwenziwe? Nani alishaona jibwa linakula jibwa linziwe? Nani alishaona? Wayaakulu ba'duna ba'dan ayana, sisi kwa sisi tunamalizana, tunalana mchana hadharani, ima kwa kuuana, hata kwa kula nyama kabisa. Kule Uganda kule inazungumzwa kila wakati na inatolewa katika taarifa, BBC walitoa na vyombo vya habari vingi tu vilitoa. Watu wanakula wenzi wao nyama kabisa kama ng'ombe na mbuzi, watu wanakula. Na mmoja miongoni mwao anahojiwa anasema hakuna nyama nzuri kama ya mwanadamu, anaisifu. Hao ndio wanadamu. Lakini pia mnaweza msilane kwa nyama hizi, mkalana kimaneno, kifitina, kighiba, kiutesi. Watu wanalana kila siku bwana, kila siku mtu halitui jua bila kusema huyu, kumfitinisha huyu, kumsengenya huyu. Haya yote ni madhara makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru. Haya ni kwa mzazi. Mwenyezi Mungu ametuelekeza mzazi afanyiwe ihsan, na mzazi ihsan anaitengeneza mwenyewe. Ukilima ukapanda vyakula vizuri, mbegu nzuri, utavuna mavuno mazuri. Ukipanda magugu utavuna magugu. Haya mengi yanotukuta ni mrejesho wa malezi yetu. Suu tarbia, malezi mabaya ndio mrejesho wake huu. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahan, mama yake kamlea kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wa fisaluhu fi amaini anashukuru waliwalidayka ilayya almasir. Tuache hii aya ya malezi kwa wazazi upande wa watoto wao na kwenda katika usia mzuri aliozungumza Luqmanul Hakim, lakini akamwambia ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati yati biha Allah. Mwanangu, lolote utakalolileta wewe, fatakun fi sakhra, liwe umelifanya katika tundu ya jabali kubwa, ukaingia sakhra, ukaingia kule ukalifanya ukajificha, au fi samawati, au kauna uwezo ukaenda ukalifanya mbinguni, yati biha Allah, Mwenyezi Mungu atalileta siku ya kiyama vile vile. Inna Allaha latifun khabir, Mwenyezi Mungu anajua habari za siri, alafu ana habari ya kila kitu. Haya ni maneno wewe ulishakaa na mtoto ukamwambia, usimsikilize kama ni kisa na kitoa. Hii ni tanbihat, irshadat, taujihat, naelekeza nazindua kama tulighafilika tuamke. Haya ndiyo mambo yanayofundishwa leo. Mtu fahari kwake amfundishe mambo ya kujua kuchezea simu vizuri sana, kuchati katika simu, mpaka mtu fika mahala ajifahari katika bomu anoliunda mwenyewe kwamba mwanangu bwana, ukimpa simu hii smartphone, mashallah, hakuna kipengele kinachomshinda. Hata mimi baba simudu. Tunasema wote wote tunasema mimi simfikii mwanangu. Humfikii, ina maana yeye kabobea zaidi. Maana mule ndani ya simu kuna mambo, kuna balaa, tilaat, kuna tabia za hovyo mno. Wewe unakaa unajisifu, unainunua milioni 1 sadaka, ukiambiwa utoe hapa utoi tena. Mtu anaifanya vile kwa fahari kubwa sana. Sasa angalia Luqman anamwambia, ukipekua habari wewe chini ya jabali au ziende mbinguni, yaati biha Allah. Mtoto ukimwambia maneno simu ataiogopa, si anajua kwamba kumbe yote haya na habari zake Mungu anazijua, Ataogopa. Unamwambia Allah anajua habari za siri na anajua habari za dhahiri, lakini hakuna kitu kibaya maasia kama maasia. Maasia suraana ma tughayyiru alquluba, haraka sana huwa hubadilisha mioyo. Yani wewe unaweza ukawa mtu mzuri sana, ukapewa tu simu hapo, ukafundishwa, ukaona habari mule. Shekhe wangu, unaweza ukaambiwa bwana, chakula tayari, asubiri kidogo nakuja. Unaangalia, kwa sababu habari za maasiya zinavuta jadhaba, zinamvuta mtu kwenda katika maasiya yale. Ndio maana Mtume akasema hufatin naru bishahawati wa hufatil janna bil makari, moto umepambwa na ukazungurushwa kwa yale yote yenye kutamanisha, ule ni moto. Kila kitu ambacho ni haraka sana kukipenda wewe, ile ndio jahannam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Lillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ndugu zangu, moto ndio uliozungurushiwa fensi yake na yote yenye kutamanisha, na pepo ikazungurushiwa uzio wake na yote yenye kuchukiza. Asubuhi mapema watu wamelala, wewe uamke ushike maji ya baridi, ima uoge au tawadhe, uelekee msikitini. Sio jambo ambalo nafsi yapenda ilale. Kipindi hicho ndio usingizi unakuwa mzuri sana, lakini wewe unakuja msikitini. Tena huswali nyumbani, unakuja msikitini kwa kutaka upate thawabu nyingi. Ala unabiukum bima yamhu Allahu bihi alkhataya wa yarfa'u darajat, je, nikupeni habari kwa yale ambayo yanafuta sana madhambi na kuinua watu daraja? Isbaghul wudu ala almakarih, kuchukua udhu wakati wa machukizo. Yani unachukiza wakati wa baridi, lakini daraja inainuka. Wewe unachukia, daraja inapanda. Wa kathratul khuta ila almasajid, na kufanya hatua nyingi kwenda msikitini. Unakwenda hatua nyingi msikitini, yani tena unatafuta msikiti wa mbali au kama wa karibu unakwenda kidogo kidogo ili ziwe nyingi. Wa intidharu salati ba'da sala, na kusubiri sala, hutoki mpaka swala nyingine. Hayo ndio mambo ya kupandisha watu daraja. Lakini angalia, ni mambo ya udhia. Ukae hapo watu wanaangalia mpira bwana, Simba na Yanga, watu wanaangalia kule Manchester na Arsenal, wewe ukae humu ndani eti toka dhuhuri mpaka alasiri. Au watu wanatafuna maneno, watu wako barabarani wanazungumza siasa, wewe ukae humu ndani, la, utatoka. Sasa hiyo ndiyo pepo, kuvumilia katika hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, haya Luqman anamwambia mwanawe, lakini akamwambia jambo lingine, sidhani kama lipo hili, kama lingekuwepo tungeona mrejesho wake. Na haya siyasemi kwenu, hata kwangu, usikum wa iyaya bitaqwallah wal amal bima fihi ridha, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu na kupata radhi zake na kuyafanya yale ambayo yana radhi za Allah. Angalia anachomwambia, wala tus'ira khaddaka linnas, usiwaongeleshe watu kwa takabur. Khaddaka linasi, yani ukawakunjia uso kwa takabur, kwa dharau. Leo tuwaona watoto wadogo wanatudharau, watoto wadogo wanakujibu atakavyo. Mtoto umemzaa mwenyewe anaongea nawe kama anaongea na mpenzi wake, hajali kwamba hapa anaongea na sauti gani, labda kama ina maslahi na yeye. Utakuta kwa matajiri tu, tajiri yake alimpa kazi, mtamuona mtu ananyenyekea, anakuwa mtu mpole, mtu mwenye kauli nzuri, lakini baba yake ama ndugu au mashehe zake, watu fika mahala mpaka mashehe wanawasema hadharani, wanawasema mbele yao. Dharau, dharau. Wala tusaira khaddaka linnas. Je, ulishakaa na mwanao ukamwambia haya? Ndugu zangu, hii Qur'ani haikuja isomwe wakati wa khitma tu, tumekutana pale juzuu zinagawiwa, bismillahir rahmanir rahim, walaqad atayna Luqmana al-hikma. Watu wanasoma soma tu, wengine hata kusoma hawajui, wengine ndio hivyo hivyo. Maani za Qur'ani zaachwa, maelekezo ya Qur'ani yaachwa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hii Qur'ani inaongoza watu katika mazuri. Kwa nini sisi tuwa wabaya? Qur'ani haitumiki, haitumiki hata kidogo, ndio maana tumekuwa wabaya. Hii nchi hii kwa katiba yake, tukienda tofauti na katiba tutakuwa wabaya. Wengine tunaishi humu ndani tumenyooka kwa sababu tunajua kuna mkono wa chuma, ndio maana tunakuwa watu tumenyooka, tunafuata miongozo, na waliokwenda nje ya miongozo wako jela, wengine wana kesi kubwa sana. Na sisi tungefuata Qur'an tukaamini, manake hii inaaminiwa pasina kumuona aliyekuambia. Unamwamini tu, unakiamini kitabu na yule aliyeteremsha Allah Jalla wa Ala. Sasa unajihukumu mwenyewe kwa yale unaoambiwa. Wala tusaida khadaka linnas wala tamshi fil ardi maraha, wala usitembee ardhini kwa kuringa, kwa kujivuna. Mimi alwatan, kuna watu wanajifahari, mimi ni alwatan, mimi nina mali, mimi ni shekhe mkubwa, Mimi ni tajiri mkubwa. La, Allah anaelekeza katika aya inayofuata, waqsidi fi mashika, hebu tembea ule mwendo wa kati kwa kati, mwendo unaonyesha wewe bado ni abdan mamluka, ni mja uliyemilikiwa, yuko aliyekumiliki atakuchukua. Jitambue hivyo na utembee hivyo na ujione hivyo. Aya nyingine Suratul Isra, Allah anasema innaka lan takhariqa al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula, wewe hauwezi ukaitoboa ardhi kwa kudunda kwako. Vijana wanadunda, wanavaa na nguo za staili hiyo, wanaita mtepesho. Anatembea akidunda kama ardhi kaitandika yeye, bila adabu, bila ajizi ya kuona kwamba hapa nafanya haya yuko mtu ambaye anaweza kanishika akhadha azizin muqtadir, mshiko ule ambao ni mkubwa na hauwezekani. Haya yameelekezwa kwa wazazi. Sisi tunalea hivi, kila mmoja hapa akizaa mtoto tuseme miaka mitatu tu, bwana shekhe, kama kuna nursery school nzuri ambayo kule kuna vigari vizuri vya kuwabeba watoto, kuna michezo fulani pale na wanaweka na viji TV, television pale, wanaongea sana Kiingereza, naomba shekhe unifahamishe shule hiyo. Bwana ipo bwana, milioni 3 bwana kwa mwaka, anapelekwa mtoto malaika wa Mungu, haelewi chochote, anakwenda kupandikizwa kule, haangalii mwenye shule ile ana imani gani, anaweka kitu gani mule ndani, anafundisha nini, anapeleka mtoto. Mtoto mdogo shekhe wangu kama vile sponge, kila unapokuwa imetiwa mahala penye maji kidogo, ukawa unasafisha, itachukua taka zote. Ndio mtoto mdogo anabeba kila kitu, anakunywa. Mungu amuongoze baadaye aweze kuchuja. Sasa kama hataongozwa, basi ndio umempoteza mtoto. Wengi tumepoteza familia zetu, watoto wetu katika mambo haya kuiga na fahari. Ndugu zangu Waislamu, haya nazungumza kwenu katika hutuba ya leo. Allah ijalie hutuba hii iwe hutuba ya kheri na iwe hutuba ya mwongozo, iweze kutuongoza wote tuliokuwa humu ndani ya msikiti na iwafikie waliokuwa hawamo humu. Na sina lengo katika hili ila ni kutengeneza jamii. Najua kazi hii ni kubwa na siwezi kuifanya mimi wala mwingine yote. Hii tunaifanya kwa pamoja na kumuomba Allah atutilie taufiki juu ya kuifanya kazi hii. Ni kazi kubwa ili tupate watoto watakaoweza kutusaidia, kutujali, kutuosha, kutusomea, kutuombea dua kama ambavyo itakuja katika hutuba nyingine. Manake bado hata aya hizi za Sura Al-Luqman sijazimaliza, na hata hadithi ambayo nilipanga nizungumze ya Mtume wakati anamuelekeza Ibn Abbas sijaizungumza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an at-tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma asqina min faydika al-midrar waj'alna min adh-dhakirin laka bil-layli wan-nahar المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم اسقنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا غدقا طبقا لا ساحة يا رب العالمين. اللهم اجعلها في الآكام والضراب وبطون الأودية إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة.